Unajua magonjwa haya ambayo yanaiadhibu dunia hivi sasa yametengenezwa na binadamu? Labda unaweza kuwa usielewe, nitengeneze maneno. Unajua na una hakika kama haya maradhi makubwa makubwa duniani yametengenezwa na wasomi? Nimeondosha ile binadamu. Nani? Mtu amesoma, ametafawak katika ilmu mpaka akawa na uwezo wa kutengeneza kirusi, ilmu ndogo hiyo, kisha akaiweka laboratory, maabara, kisha akawa na uwezo kwa ilmu yake kutengeneza dawa ya ule ugonjwa. Msomi huyo. Kisha unakuja tabia yake sasa ambayo haina ilmu ya dini, kwamba aueneze ugonjwa ule ili auze dawa aliyokuwa nayo apate pesa. Msali Mtume Muhammad. Hiyo tabia gani inaitwa? Ubinafsi. Kajitizama yeye zaidi, akaacha masalihil umma kwa sababu ya kipato tu. Lakini kilichompeleka pale nini? Ni elimu isiyokuwa ya dini ya Kiislamu. Elimu kaisoma sana, lakini imeshindwa kuvunja tabia mbaya yake ya ubinafsi. Magonjwa yote yote, na tunasema na vyombo vile vinasikika na hatupingwi, kwa sababu waliotengeza wana hakika yanayosemwa ni kweli. Wametengeneza magonjwa mengi na yanakuja, ndio maana unasikia sasa hivi yanaongezeka, phase 1, phase 2, ugonjwa unakwenda hivyo. Kichocho kichocho tu, kichocho. Tangu usikia tende unasikia kuna tende namba 2, lile guu kubwa. Lakini tazama haya magonjwa, anakuja na ugonjwa, anaona hii namba, ngoja niongeze kidogo. Yeye kwa nini? Anayo ilmu lakini si ya Kiislamu, imeshindwa kuvunja tabia yake. Tuwasomesheni watoto wetu dini ili zivunjike tabia. Cha kwanza, msaada mkubwa watapata kutujua kwamba sisi ni wazazi wao. Usipofanya hivyo atasoma sana. Mpuuzi wa kwanza itakuwa wewe mzee wake ambao hukumfundisha dini, na majina anakutafutia. Na cha kwanza utaona tu anakaa mbali na wewe. Atajenga nyumba nzuri, lakini wewe atakutoa pale akutafutie pahala pa kukuweka. Wewe unaitwa profesa, yeye anaitwa profesa, anaitwa daktari, lakini kwa sababu hana dini inayomwambia yule ni nani kwake, wewe una nafasi gani kwake, utakuwa ni mtu wa kawaida na chini ya mtu wa kawaida. Ila ilmu hii inapanga, huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mjomba, mpaka unakufa una nafasi yako. Mirathi za wil arhamu zipo, mirathi za huku, sijui inajulikana. Ile ni ilmu hii. Mjomba mjomba kweli, baba baba kweli, mtoto mtoto kweli. Lakini tusipowalazimisha watoto na tukafanya kazi hii, bado tutakuwa tunapiga mark time, pamoja na ilmu nyingi na magari tuliokuwa nayo na dunia na siasa iliyokuwepo, lakini bado tutabaki pale pale sisi na bahaim sawa sawa. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.